Mopao Entertainment and Promotion.
Ngumi zinakuja PMBet.
Magonga.
Hatari sana.
Saidi Azidu.
Hatari sana.
Saidi.
Ehe.
Saidi kapigana mapambano 90.
Saidi Mbelwa. Mapambano 99. Pambano lake la 100 leo.
Analifikiria Ruangwa.
Ehe. Lakini pia wakina dada wako hapa. Stumai Muki, Sofia Zugo
Hapa hapa. Ruangwa leo kumepamba moto.
Naam.
Tanzania, Ruangwa leo kama kawaida namleta kwenu bondia Red Corner Rashidi Mrema Msachi.
Bwana all the way from Kibiti.
Kibiti hapa hapa tu.
DJ.
Anatokea Kibiti. Anaitwa Rashidi Mrema ambaye atakuwa red corner. Twende baba. Kibiti hiyo baba, sio mbali.
Hii ni bout ya sita kati ya bouts 11 ambazo tuko nazo PMBet Ngumi Kitaa usiku wa leo ndani ya dimba la Majaliwa Ruangwa.
Referee kama kawaida Faransa.
Yote ni kuhakikisha
Blue corner anaitwa Jitu Rajabu. Tafadhali njoo kwenye ligi.
Akiwa amecheza mapambano matatu, mawili, moja kwa KO akipoteza moja, kutokea Uhuru Boxing Kariakoo.
Dar es Salaam Tanzania hiyo.
Dar es Salaam Tanzania.
Kwa Kibiti na Dar es Salaam.
DJ
Weka tuweke.
Najita jitu mzito.
Jitu mzito. Ngoja tuone ligi ya. Bondia katika timu ya Mitra Boxing, wazee wa mawe hapa. Hasani Waziri jiandae na Ronald Petro, Leonard Peter baada ya hili pambano. Blue corner. Referee Faransa kama kawaida anaitwa Jitu Rajabu ambaye yuko blue. Jitu Rajabu, Jitu Msitu.
Jitu msitu.
Wakati Rashid Mrema na Jitu Rajabu wanapanda ulingoni kwa ajili ya kuonyesha kile walichojaliwa kwenye mikono yao, kile walichojaliwa kwenye ngumi zao.
Pambano la raundi 6 utangulizi. Namba chini
Sisi nasi pia endelee kukumbusha ya kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unajisajili PMBet, hakikisha unaweka deposit ya shilingi 10,000.
kipa pale Emmanuel Mlugwa na supervisor wetu wa yote mapambano haya ni kali mno.
Ukifanya hivyo unaenda kupata spin 100 tofauti ambazo unaweza kujishindia magari. Hakikisha unajisajili kupitia website ya www.pmbet.co.tz.
Tanzania, raundi ya kwanza ya second out of the ring.
Round ya kwanza kwenye bauti yetu ya sita kati ya bauti 11 ambazo PMBet Ngumi Kitaa
Raundi 6 wanapigana. Pambano la utangulizi la raundi 6,
wameamua kukuletea hapa Ruangwa.
Ruangwa na Kibiti na Dar es Salaam.
Pambano la sita kati ya mapambano 11 ambayo PMBet Ngumi Kitaa ameamua kukuletea usiku hapa Ruangwa. Na nikukumbushe tu mapambano matano yote yaliyotangulia ama mapambano ya utangulizi yalitamatika kwa TKO, yani technical knockout, watu wakiwa wamelala. Slogan ya PMBet Ngumi Kitaa inasema lazima ulale, na tumeona mabondia wamelala mpaka sasa.
Raundi 6 hiyo.
Na pambano linakutanisha Rashid Mrema dhidi ya Jitu Rajabu ambao linaanza hivi punde.
Raundi ya kwanza ya pambano,
Na nikukumbushe tu Rashid Mrema ni huyu ambaye
raundi ya kwanza imeanza.
Red corner.
anatoka red corner, ambaye akiwa amevalia bukta ya red ikiwa na stripes nyeupe, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyeusi, lakini akiwa anatoka Mitra Boxing maeneo ya Kibiti, kilo zake zikiwa 63, lakini Jitu Rajabu yeye akiwa anawakilisha blue corner akiwa anatoka Uhuru Boxing maeneo ya Kariakoo, kilo zake zikiwa ni 61. Hii ni dabi ya jiji la Dar es Salaam, sio ile dabi Kariakoo dabi, bali ni dabi ya vitasa ambavyo vinapatikana ndani ya PMBet Ngumi Kitaa. Yote ni kuhakikisha vipaji vya kila mwanamtaa ambaye anajua kurusha mikono basi vinafikiwa. Nimekuambia tuambie kwenye ukurasa hapo wa YouTube, comment yako, andika wapi unapotoka na ungetamani PMBet Kitaa ikupate ama ifike wapi baada ya kutoka.
Hapa Ruangwa. Tulianza Dar es Salaam, lakini leo hii tupo Ruangwa, zaidi kilomita 480 tumekuja kuwaletea burudani wana Ruangwa. Tuambie na wewe unatamani kuipata burudani ukiwa wapi na mkoa gani? Sisi tutafika hapo. Justa Julius.
Well, PMBet aliendelea kutuonyesha mazuri, magari yao yalishafika takriban mikoa yote ya Tanzania. Huu ni wakati wa kushine kwa PMBet Ngumi Kitaa, ndio maana Ren kusisitiza ni wapi ambapo unatamani idondoke baada ya kutoka hapa wilaya ya Ruangwa. Lakini niendelee kukufahamisha ya kwamba pamoja na timu nzima ambayo ipo huku Ruangwa, ya kwamba huku tumekuja na habari njema, tunaendelea kutembea na habari njema ambazo tunawatangazia zaidi wale wakazi wa huku na wale ambao mnatufuatilia sasa hivi live kabisa kupitia MTV. Kama PMBet, nenda katembelee kwenye website hiyo ambayo ni www.pmbet.co.tz ili nawe pia uwe ni mmoja wa mwanafamilia wetu ambaye utaweza kuenjoy mambo mengi mazuri ambayo PMBet wameendelea kukupatia kuendelea promotion zao tofauti tofauti. Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na Toyota EST. Hao ni na magari ambayo yameendelea kwenye promotion.
Kaina, tunasema mapambano ambayo yamepita tuliweza kuwa mabondia wa aggressive ama kila mtu raundi ya kwanza, lakini imekuwa tofauti kwenye pambano hili la sita ambalo linakutanisha Rashid Mrema dhidi ya Rajabu ambao inaonekana wameitumia kusomana zaidi kuliko kushambulia haraka. Kai
Naam, Raymond, ukiangalia namna ambavyo Rashid Mrema akijaribu kuonesha mashambulizi kwa mpinzani wake Jitu Rajab, na ni kipindi raundi ya kwanza, lakini sekunde tunaona wote hapa live, mwambie na ndugu yako, mwambie na mwenzio ambaye yupo mbali aingie live kupitia PMTV.
Shuhudia burudani ya aina yake. Hii ni kupitia PMBet Ngumi Kitaa. Lakini kujuze tu kwamba unaweza kuendelea kubashiri kupitia simu yako ya mkononi. Kuna michezo mbalimbali inapatikana huko, lakini vile vile ligi mbalimbali zinaendelea ulimwenguni kote. Unaweza ukaingia PMBet ukabashiri ukajishindia fedha, lakini vile vile ukaingia katika promotion kubwa ya kushinda magari inayopatikana kupitia PMBet pekee. Hii unaipata PMBet pekee. Jisajili kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Seconds out of the ring.
Raundi ya pili, wasaidizi nje ya ulingo. Two round, second out of the ring. Second out. Time, raundi ya pili imeanza. Mawe.
inaanza na tumesema hapa imekuwa ni moja kati ya mapambano yenye tofauti zaidi. Kwanza ukiangalia mabondia hao wote wanatumia stance mbili tofauti, mmoja akiwa anacheza orthodox ambaye ametanguliza mguu wake wa kushoto mbele, lakini pia mwingine akiwa anacheza southpaw ambaye ametanguliza mguu wake wa kulia mbele. Yote ni kuhakikisha kila mtu anajaribu kukusanya alama ili kuweza kuwashawishi majaji kwa kuscore punches mbalimbali, na bado inaonekana pambano bado halijachanganya, kila mtu anampigia mwenzake mahesabu zaidi. Ni watu ambao wamekubali kusomana kabla ya kuanza kushambuliana. Na nikukumbushe pambano hili lina raundi 6. Inawezekana Justa hawa wanajaribu kutunza energy kwa ajili ya raundi zinazokuja. Oh! Sasa umeanza kuchangamka. Uh-oh! Sema kukimbia nako ni njia ya kupigana.
Receiver yake nani inayopokea siko wapi? Hemu ruhusu aongee tusikie.
As it stands, inaonekana ukiangalia physique ama mionekano ya mabondia hawa, inaonekana ni watu ambao wametrain kwa ajili ya hili pambano. Kutrain ni kitu kingine, lakini pia kuhakikisha unaweza kumaintain pumzi kwa
Namna ambavyo mchezo unazidi kuendelea hapa, kama ambavyo unaweza kutazama, upinzani ni mkubwa kweli kweli kati ya Rashid Mrema dhidi ya Jitu Rajab. Lakini kuambie kwamba tumia muda wako mzuri zaidi kuendelea kujipatia mazuri ya PMBet ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Namna ambavyo unaona tukiangalia namna ambavyo Jitu Rajab amejaribu kufungua zaidi sehemu hatari za mwenzie, lakini refa mwamuzi anasema kwamba tulizeni kasi, bado tunao muda, endeleeni kujipanga vizuri, bado tunayo nafasi ya kila mtu kuhakikisha kwamba yale ambayo amelishwa na kuyameza kutoka kwa mwalimu wake basi atayafanya vizuri zaidi. Turieni, tunaona namna gani na mazungumzo yanazidi kuendelea hapo, kama ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa PMTV. Lakini nikwambie kwamba mwambie na mwenzio kama anakosa burudani hizi kutokea hapa dimba la Majaliwa Stadium huku Ruangwa. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa episode ya 4, na huu ni mwanzo tu. Sisi bado tunakuletea michezo yote, tunakuletea burudani zote kutokea hapa. Bado tunasubiri pambano kubwa zaidi kati ya Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa. Bana, imekuwa nyingine tena nje ya ulingo. Rashidi Mrema dhidi ya Jitu Rajabu. Tunaona kumekuwa na mambo yameshakuwa ya moto hapa, namna ambavyo unaangalia mwamuzi anamuuliza vipi? Mchezo umemalizwa, mchezo umetamatika, hakuna kipya, hakuna tena. Tunaona namna gani ambavyo mwamuzi ameona hapa pengine tutaenda kutoa vitu vingine zaidi. Mchezo umetamatika kati ya Rashidi Mrema dhidi ya Jitu Rajabu. Hii inakuwa ni nyingine tena, hii inakuwa ni nyingine tena. Usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, tumeona KO, tumeona TKO. Bana, mchezo unamalizika kwa knockout. Namna gani ambavyo mambo yanakuwa ya moto hapa.
Mawe hatari sana. Haya ndio mambo ya PMBet. Kupitia pmbet.co.tz unaweza kuwa unaendelea kubashiri hapo. Kama ambavyo mabondia hapa wanajipatia ushindi wao, na wewe vile vile nikujuze tu ushindi wako uko kupitia PMBet, na unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, mambo yakaenda vyema tu. Mabondia niwakumbushe, mara baada ya kutoka hapa mtaelekea upande wa kulia kwenye gazebo pale kwa ajili ya mahojiano, kisha mtamuona Mopao ambaye yeye ndiye promoter wa mapambano haya kupitia Mopao Entertainment Limited, lakini vile vile akipewa nguvu na Elianje Genesis Company Limited, wachimbaji na wachakataji wa madini kutokea Namungo, watoto wa nyumbani wakiwa wanaendelea pia kufanya kazi vyema kabisa. Bwana Kalpie, hatari hatari.
Ehe. Hii imerudi tena red corner. Imerudi kule kule.
Imerudi red corner. Hii ndo lazima ulale.
Imerudi kule kule.
Naam.
Ah, see. Hizi ngumi wala zimenoga, yani zimenoga. Ngumi kunoga somo. Pambano limemalizika la raundi 6. Bondia anaitwa Rashidi Mrema ambaye alikuwa red corner na Jitu Rajabu ambaye alikuwa blue corner. Referee Farasa, mshindi kwa TKO ni Rashidi Mrema, red corner.
Bwana.
Dhaminiwa na PMBet na kupewa support na Mr. Punguzo.